Ukizungumzia matokeo ni kwamba hatuwezi kusema kama tumechukia. Kupata pointi moja kama mechi kama ya Yanga ni kitu kikubwa. Ukitazama sehemu wanasimama na quality ya wachezaji wanazo, inakuwa ni kitu kikubwa kwetu, ila isipokuwa tu tunatarajia kupata alama tatu. Tumepata kipindi cha kwanza nafasi kama mbili mwanzo mwanzo, kama dakika 10 za mwanzo, basi kama tungetumia vizuri tungepata matokeo mazuri. Sasa ila pointi moja tunashukuru, naona kama mechi ilikuwa nzuri. Nishukuru tu wachezaji walijaribu kuonyesha kama tuko uwanjani, kichwani tulikuwa tuko vizuri, tumejaribu kuandaa. Ni maana kwamba tunasubiri yako mbele, mechi za kufanya tutazitayarisha vizuri.
Maswali matatu kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, kwenye uwanja wa mazoezi, mbinu ambayo umeingia nayo leo, namna ambavyo umecheza, huwa ni maandalizi tu kwa mechi kubwa kama ya leo au maandalizi kama ya leo mnayafanya kwa mechi zingine, lakini wachezaji huwa hawayazingatii?
Asante. Maandalizi tunafanya kila mechi, sio mechi ya Yanga tu au sio mechi kubwa. Kila mechi tunajaribu kuandaa kizuri cha tunachokihitaji. Isipokuwa tu tofauti ulikuja leo ni kwamba kila mtu ukisikia Yanga Simba wao wanakuwa hata mchezaji mwenyewe anajaribu kujisukuma juu zaidi, inakuwa kama anaongeza confidence kwake, inakuwa inatengenezea timu kitu kizuri. Kwa kweli tunaandaa, isipokuwa tu inaona ningependa siku moja uje mazoezini utizame. Tunaandaa mechi zote, isipokuwa tu kuna mechi zenye tunakuwa watu hawako vizuri na inakuwa na kichwani watu wanadharau, sometimes kuna dharau ndani yake. Ila ikifikia mechi kubwa inakuwa dharau hamna. Sasa inaona kama tungechukua hii hali ya mechi kama hii ya leo tukaitumia kwenye mechi zote, hatungekuwa sehemu tunasimama leo. Sasa nina imani kwamba mechi zinabaki, tunahitaji kuwa kichi kiwango, labda kama tutakuwa tuko vizuri tuzidishe, kama kitakataa tubaki kwenye kiwango hichi. Nina imani kwamba tutafanya kazi nzuri.
Mwalimu, ulifanya changes kadhaa kwenye wakati mchezo unaendelea, ukamtoa Zige na akaingia Shaban Zuberi Ada, lakini baada ya kuingia Ada kama dakika 5 7 baadaye ukamfanyia saba. Ada kukupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji ndani ya mchezo, ama hii kiufundi imekaidi?
Yes, asante. Tulipofanya sababu ya Ada tumetazama Ziga na wachezaji. Ziga alipata nafasi, anakuwa anapiga pasi hazifiki. Tukamwambia Ada, unapokwenda uwanjani tunachohitaji sisi ni wewe kucheza nyuma ya mastreka. Ukicheza nyuma ya mastreka inabidi mpira wako wape mastreka. Sasa najikuta mimi kama mwalimu kazi nimempa huwa anakuwa na sio nimeona. Sasa sina nyingine option, inabidi nikupumzishe, ni mwaka mwingine mtu ili nione kama ninachokihitaji nitakipata.
Sawa, mwalimu, kwanza hongera kupata alama moja kutokana na nafasi ambayo upo, lakini pia kucheza dhidi ya Yanga mkapata hiyo alama moja. Mchezo umemalizika, umepata alama moja. Pengine mipango na mikakati yako sasa kuhakikisha kwamba Biashara United inasalia ligi ya soka Tanzania Bara, kwa sababu tangu ishuke, tangu ipande haijashuka, na kama ikishuka basi itashuka kwenye mipango yako, na utaandika kwenye kitabu cha rekodi kwamba Vivian Bahati ameteremsha Biashara United.
Asante. Nikitizama mechi ya Yanga inatupa picha kuona kama tunakwenda wapi. Ila hali tunayo sio nzuri. Tunahitaji kuzidisha nguvu ili tuone kama tutapata matokeo mazuri. Panabaki mechi 5. Tutaziandaa vizuri ili tuhakikishe tunakwenda wapi. Sisi kipindi tulijiunga na timu kwenye mkataba tulikubali kwamba tunakuja kunusuru timu ibaki ligi kuu. Ndio kitu kikubwa. Hatuhitaji sasa nafasi ya ngapi, timu ibaki ligi kuu. Sasa naona kama kwa mimi binafsi mpaka naona kama tuna nafasi tunayo. Bado mechi 5, wenye wako mbele yetu kuna baadhi yao tutacheza nao. Maana kama kikubwa tu ni kujiandaa. Tukijiandaa vizuri tukipata matokeo tutabaki sehemu nzuri. Hata shida yetu kubwa ni kubakisha timu ligi kuu.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Umenyosha mkono? Nimeshakuuliza eh? Sawa. Sawa, karibu.
Kocha, hatumuoni mchezaji wako tegemezi kwenye kikosi Deogratias Mafie, pengine yuko wapi na nini kinamsibu?
Asante. Deo kuna shida kubwa. Deo ana shida kubwa, huenda timu ilikuwa haijatangaza tu. Deo aliumia mechi ya kwanza. Deo alipoumia tulijua kama ni kitu chepesi. Deo alifanywa matibabu yuko Dar es Salaam leo, ila daktari anamshughulikia Deo, inabidi tutafute uwezo kumpeleka Deo South Africa. Deo ameumia, hawezi kurudi uwanjani mapema. Akitembea anaumia, akilala anaumia, inabidi Deo akafanyiwe operation South Africa. Sasa na imani kwamba timu inashughulikia, atafanywa matibabu. Kumtegemea Deo kwenye ligi mechi zinabaki inaweza kuwa ni uongo. Deo atatibiwe, inabidi kama atarudi kwenye timu itakuwa ni msimu ujao.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha advertising.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.